Binti yangu, mwanamke anaweza kufanya ngono kwa sababu anamtaka mwanaume. Mwanaume anaweza kufanya ngono kwa sababu anataka ngono. Je, unaona tofauti hiyo? Ngono ni jambo la kimwili kwa mwanaume, lakini kwa mwanamke ngono ni ya kimwili na kihisia. Mwanamke anaweza kufanya ngono kwa sababu ya upendo, lakini mwanaume anaweza kufanya ngono kwa sababu ya ngono. Kabla mwanamke hajafanya ngono na wewe, lazima awe na hisia za kwako. Lazima awe na kiunganishi cha kihisia nawe. Chunga sana binti yangu unapopeleka upendo wako. Ni nadra kupata mwanamke akifanya ngono na mwanaume ambaye hampendi, isipokuwa kama yeye ni kahaba. Lakini kwa mwanaume, kinyume kinaweza kuwa kweli. Mwanaume anaweza kutokuwa na upendo wowote kwako na bado akafanya ngono na wewe. Hii ndiyo sababu mwanaume anaweza kumwajiri kahaba ili tu kufanya ngono. Hahitaji kumpenda kahaba kabla ya kutimiza tamaa yake ya ngono. Sasa elewa hili kama mwanamke. Mwanaume anaweza kukutumia kutimiza tamaa zake za ngono. Anaweza hata kukupa pesa. Anaweza kukuchukua nje. Yote haya kwa sababu anataka ngono, si wewe. Kama unataka kujua kama mwanaume anakupenda kwa dhati, usimpe ngono. Kaa nyuma na uangalie. Kama anakutenga kwa sababu hujampa ngono, basi anakupendea tu ngono. Mpendwa msichana, unapokuwa na kukaribia safari ya maisha ya ndoa, tafadhali jaribu kuelewa kwamba unaweza kuchagua mume kwa ajili yako, lakini watoto wako hawawezi kuchagua baba yao. Hivyo unapochagua baba kwa ajili yao, tafadhali chagua baba rafiki, mwalimu, nabii na mwongozo kwao. Zingatia, usifanye mzaha na nyeti zako binti yangu. Siku zote hasara kubwa ni kwako wewe binti yangu. Mwanaume akifanya ngono zaidi huishia magonjwa ya zinaa na kupata hasara ya fedha, hana cha kupoteza kwenye ngono na wewe. Lakini kwako wewe utapoteza utu, mimba ambazo hukujipanga nazo, na bado jamii itakuangalia kuwa ulifanya ngono zembe. Binti yangu, nakupenda, jichunge sana.